Wa Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Rukwa, kwa niaba ya mkurugenzi wa bonde Engineer Grace Chitanda, tunashukuru sana mkutano huu. Tunawashukuru waandaji wa mkutano huu ambao ni kamati ya uongozi ya Jumuiya ya Watumia Maji Bonde Dogo la Mto Katuma kwa kutufanikisha mkutano huu pamoja na sisi kutualika na kuwezesha mkutano huu. Ni kazi kubwa, na tunatoa wito viongozi wa jumuiya za watumia maji mahali popote walipo waige huu mfano, watenge bajeti ya mkutano mkuu wa wanachama kwa ajili ya kutoa mrejesho, wamefanya nini, wametekeleza nini. Kwa tunatamani jumuiya zote za watumia maji ambazo ziko bonde la Ziwa Rukwa, takriban jumuiya 16, ziige mfano huu wa kuitisha mikutano mikuu ya mwaka kama inavyoelekezwa kwenye katiba zao.
Jumuiya kwa mwaka huu tumeyasoma yote tuliyotekeleza, lakini lililokuwa ni tatizo kubwa sana na gumzo kwa wajumbe ni huu ubadhirifu uliotokana na ubadhirifu wa fedha uliotokana na katibu aliyekuwa mtendaji katika jumuiya hii. Sisi kama kamati ya uongozi kwa hatua za awali tulimsimamisha. Kwa viongozi kupitia mkutano huu, kwa wale viongozi ambao watakuwa ni sio waadilifu, sheria zichukuliwe dhidi ya kiongozi atakayeonekana kwamba anafanya ubadhirifu kwenye mali za jumuiya. Lengo jumuiya ni kuiendeleza mbele, sio kuididimiza.
Kwa hiyo mimi nawashauri wanaonisikiliza, tuzidi kutunza vyanzo vya maji na tutunze mazingira. Tutunze mazingira. Mazingira tukiyatunza na sisi yatatutunza. Vile vile mito ikikauka hatuwezi kupata kuwa na maisha mazuri, kwa sababu maji ni uhai. Inatakiwa tutunze vyanzo vya maji, pia tuhifadhi mazingira. Kauli mbiu yetu inasema mto Katuma ni maisha yetu, tuyalinde. Kwenye mkutano huu tulikuwa na kauli mbiu inasema tone la maji lazima lihifadhiwe.
Naitwa Tumaini Mwamini Kiondo, ni katibu wa Skimu Katuma. Tunaomba ujumbe kwa serikali chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aweze kuturekebishia miundombinu, sana sana kwa mfano kuwatengenezea mabwawa wafugaji ili mto usifanyaje, ili mto usio unaharibika zaidi.
Kila kata zote, kila kijiji kinachopitiwa na bonde la mto Katuma wahakikishe wamewahusisha viongozi wa serikali ya vijiji, watenge sehemu pale ng'ombe au mifugo kwa ujumla takapokuwa zinakunywa maji. Na niombe viongozi tuwe waadilifu, tusiwe tunawaonea wafugaji huko, tuzidi kuwapa elimu juu ya utunzaji wa mazingira. Asante.
Tunamshukuru sana mkurugenzi wa Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu kuona inafaa mimi na mwenyekiti wa jumuiya ya watumia maji bonde dogo la Mto Kondoa Milimani, lakini pia nashukuru kwa uongozi ambao upo unaendesha hizi jumuiya. Nashukuru kwa mafanikio mlionayo. Kwa hiyo na sisi tumejifunza, tutarudi kule kwetu, tutapeleka yale ambayo tumeyaona tuna mapungufu kwenye jumuiya zetu, tutaweza kuboresha na sisi jumuiya zetu ziweze kufika kwenye mafanikio kama haya ambayo nyie mmefika. Yaani ili wapate 20% ni lazima wachakarike, watafute watumia maji. Alafu wanatumia utaratibu mzuri kuomba 20%, wanapewa na mkurugenzi wa Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Rukwa.
Na namshukuru Mungu kwa kuniwezesha kufika maeneo haya, na namshukuru mkurugenzi wa bodi ya maji ya bonde la Wami Ruvu kuniona kwamba nije nipate angalau mabadiliko ili niweze kuyafanyia kazi maeneo nitakapokuwa nimerudi. Asante.